Kwenye hizi shughuli zako ambazo unazifanya wewe za prank, kugombana gombana na watu, kuna mwingine umegombana naye leo umemletea vaji pale akakupeleka polisi hiki na kile, mara akakupa kesi. Umeshawahi kuwa na cycle ipi ambayo imekuzunguka wewe kama wewe na maudhui yako ya prank ambayo inaweza ikakusapoti pale unapokuwa umepata tatizo, labda ukawa na mwanasheria ambaye bwana, mimi natengeneza prank, kwa hiyo utakuwa kwa ajili ya mimi endapo kama nitapata tatizo.
No.
Yes.
Yeah, ni kweli kitu ambacho nazungumza, lakini unajua kuna nafikiri ni muda bado hujafika.
Mm.
Mimi nina kibali ambacho kinaniruhusu kufanya sanaa zote, nina kibali ambacho kinaniruhusu kufanya sanaa ya hizi content ambazo nazifanya.
Mm.
Kwa hiyo katika content naamini kwamba kila content creator lazima kuna siku au kuna content ambazo anaweza post haziko sawa kimaadili, umeona kwa sheria zinachukuliwaje.
Mm.
Kwa hiyo naamini mimi hata ikitokea tatizo lolote sina msaada kusema kweli.
Mm.
Sina msaada wowote kwa hiyo kutegemea kibali, sina mwanasheria, yaani changamoto yote ambayo ikitokea ni mimi mwenyewe na maisha yangu jinsi ya kuisolve.
Mm. Na wala hauna hata bodyguard.
Bodyguard.
Mm. Au bodyguard ndio kameramani, kwamba ikitokea huko umeshikwa kisawasawa na anatoka.
Eh.